Yule jamaa inaonekana yani amnyoshi barabara kama inavyotakiwa. Ushaona?
Sasa ndo unashikilia sasa hivi.
Mimi ndo nashikilia.
Wewe ndo dereva sasa.
Mimi ndo dereva.
Wewe ndo unajua kukimbiza gari sasa hivi.
Sasa kumbe
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. E bana, leo tumerudi tena hapa nyumbani kwa Bibi Pili. Dapili, watu wanamfahamu kwa jina la Dapili, wengine wanamfahamu kwa jina la Bibi Pili. Leo bana kuna jipya linaendelea bana, yupo na kijana hapa walikuwa na yao mambo mawili fulani hivi ambao sisi sio nani sana kuweza kueleza nini kinachoendelea, lakini mwenyewe unavyoona unaweza ukajiongeza ukajua nini kiwa kinaendelea. E bana, tunapiga nao story mbili tatu bana. Aisee, vipi brother?
kama kawa fresh anaenda.
Fresh. Mambo yanaenda? Uko poa?
Niko poa.
Naona pembeni yako kuna Bimdashi hapa. Bibi vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mko poa?
Ah, mia mia.
E bana, mimi sijaelewa na wala sielewi na wala sitoelewa kama msiponielewesha vizuri. Aisee, kuna issue inaendelea hapa ambayo mimi ninaona ni watu fulani ambao mpo katika mahusiano, ndio au sio?
Ya, ni kweli.
Bibi yetu hapa ni kweli?
Ndiyo kweli.
Upo na kijana ambaye hatumfahamu sisi kwa jina bana. Unaonaje kama akijitambulisha au wewe ndio umtambulishe?
Ajitambulishe mwenyewe ili mumjue.
E bana, naona amekataa mwenzio.
Mimi naitwa Ramso. Ya, yes, alikuwa hataki kunitambulisha, labda anaona aibu ile. Lakini mimi naitwa Rama.
Anakuonea aibu?
Kwa kwenu nyie, sio kwangu mimi. Kwangu mimi hawezi kuniona aibu. Labda kwenu nyinyi. Kwa sababu nyinyi wenyewe ile watu wageni wageni kila muda ile, so kwa sana, lakini sisi muda wote direct tunakutana. Ya, lazima asinionee aibu.
Ai bana, mkao wenyewe bana, mkao wenyewe mliokuwa mmekaa ni mkao ambao tunaweza tukasema lazima mtu akuonea aibu. Wewe unaonaje bana? Kwa nini mtu asikuonea aibu kwa mkao mliopo mkao?
Lazima akuone aibu kwa sababu hii picha tuliyoiweka hapa sio nzuri sana. Ushaona? Yaani hata kama ungekuwa wewe, afu ndo tungekuwepo, yaani mimi ndo ningekuwepo naingia sasa na kukuta katika hali hii. Lazima waone aibu.
Ndio maana nikaambiwa subiri kidogo, tukaambia mbona kawaida tu, sisi wenyewe watu wazima mambo ambayo tunafahamu au vipi?
Yeah.
Bibi yetu hapa tunaona ingizo jipya mjini. Ni ingizo jipya mjini au tayari kijana alikuwa yupo?
Namba hiyo.
Namba hii. Bana namba D iko wapi?
Namba D yupo. Kaenda kumwangalia mkewe huko kidogo.
Kwa hiyo akiondoka unaingiza au vipi?
Ah, kama hivi tu. Amekuja kunisalimia kidogo hapa na nyie ndo mkaingia.
Bana watazamaji, kidogo naona kama tumewachanganya namba hii namba D, kwamba kulikuwa na mchungaji ndo inaonekana ndio namba D. Hapa tunamuona mwanetu Ramso, kijana akiwa sasa amejishikilia, ameshika utawala saizi, yeye ndio dereva. Wanasema namba hii mjini. Lakini hatujajua sasa kwa namba D. Namba D ni nani? Ni mchungaji. Lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kumpata hapa mchungaji, na mchungaji hayupo. Hatujajua nini kinachoendelea. Mama yetu, mchungaji mwenyewe alikuaga kipindi anaondoka?
Aliniaga, alisema naenda kumwangalia mtoto alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ndo kaondoka toka ana wiki sasa hivi.
Na Ramso hapa anafahamu kuwa mchungaji ndiye mwenye jimbo.
Anajua nilimwambia ambaye mimi namilikiwa na mchungaji ila akatoka tu.
Kwa hiyo kilichofuata ni nini? Akaamua kuwa mpole au make sielewi mimi.
Usielewa nini ndugu mwandishi?
Hapo anajua. Na
Anajua, anafahamu kila kitu. Mtu mzima kama mimi siwezi nikakosa mtu. Anajua kabisa kwamba mimi mtu wangu mchungaji.
kati yako wewe na Ramso ni nani aliyemwanza mwenzake?
Yeye ndo alianza.
Yeye ndo alianza. Na kipindi anakuja kwako wewe tayari uko na Ramso, ulikuwa tayari upo na mchungaji au ni ile kwamba mlikuwa unajua huku mchungaji yupo ila huku napo unaendelea na mambo yako?
Nilikuwa nao wote wawili, huku mchungaji huku yeye.
Na
Na maisha alikuwa anaenda kama kawaida.
Na yeye mchungaji alikuwa anafahamu kwamba upo na Ramso
Alikuwa afahamu.
na mpaka leo hajui.
Mpaka leo ajui.
Sasa ikitokea bahati mbaya mchungaji naye akajitokeza akaingia ndani humu itakuwaje? Au tumpigie simu na yeye mchungaji aje aone kwamba Ramso ndiye mwenye jimbo bana, aendelee na familia yake kule.
Wala msimpigie simu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishaegemeza huku na huku, maisha yanaenda, hata sitaki itokee. Na ikitokea, kwa sababu lile fumanizi la kwanza lilikuwa hatari na hili naogopa kupigwa. Wala msimwambie wala msimpigie simu.
Lakini mara mwisho wewe na mchungaji mlikiri kuwa mnapendana. Upendo wenu ulikuwa vipi?
Basi tu si ndo, yani hata sielewi mimi mwenyewe, si ndo shetani. Maana ukisema shetani utauliza alikupitia muende wapi? Kwa hiyo yani naona tu mitihani na imeamua kuniangukia tu.
Bana mzee Ramso, naona upo hapa na Bimdashi, Bipili, anasema kuwa wewe ndio uliyomwanza bana. Hii ina ukweli ndani yake?
Yeah, ina ukweli ndani yake.
Wewe ndio uliyomwanza.
Yeah, ila wewe hapa kaniwahi kupitia ndoa tu. Yeah, yani kanipikwa yani. Unajua ile? Yeah.
Kwa hiyo kati yako wewe na mchungaji inasemekana kuwa ulikuwa unafahamu kuwa yupo na mchungaji, lakini bado ukaamua kufosi. Sasa kati yako wewe na mchungaji ni nani mwenye uhuru sasa kukaa humu ndani?
Kwa sababu huyu kaolewa na yuko kwenye himaya yule jamaa. Mchungaji, sijui mchungaji, sijui nani anajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi mchungaji huyu akinikuta hapa na kuwa sina amani cha kwanza. Lazima nishikwa ni kama mwizi vile. Ushaona? Yeah.
Kwa hiyo hapa wewe unaamini kuwa unaiba?
Yeah, yes, unajua ile. Mimi huyu akinikuta hapa mimi sina jambo. Lazima hata makofi mwenyewe naweza nikapigwa.
Unakubali tu.
Da.
Hauna namna.
Sina namna.
Bipili, upo tayari kumtetea mwenzio? Maana si unasikia anaishi kwa uoga na hajiamini kabisa katika mazingira haya, lakini inaonekana umemteka sana bana.
Yaani kwa kuwa haya yote majimbo yangu sina jinsi. Mchungaji na mudu, huyu pia na mudu, wote nitaweka sawa na mambo yataisha. Japokuwa fumanizi sio nzuri lakini nitafanyeje? Lakini siombi itokee, lakini pagumu.
Kwamba wote unaamudu.
Yote majimbo yangu haya.
Bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa. Tupo na Ramso leo bana, ingizo jipya mjini namba E kwa Bipili bana, akiwa wana yao akiwa wana enjoy. Sisi tukasema tupige nao story bana, kwa sababu sisi ni wadukuzi, sisi sio wambea bana. Watu wasitunoti kama ni wambea, lakini kazi yetu sisi ni kusogezea trending ya matukio mbalimbali bana. Lakini anyway, Ramso bana, naona una enjoy sana hapa, ni kweli?
Okay. Enjoy. Kwa sababu namna gani vipi kuna vitu vile ambavyo unavyopata kwa mtu mwingine unajua ile hata kutoka nje anashindwa.